Hawa wajamaa ambaye wanajiita wapinzani wa serikali hawana la kupatia wananchi, na hii ukweli lazima isemwe, kwa sababu ukiona kiongozi tabia yake ni kuincite watu, yeye anatabiri mambo ya vita. Mimi hapa leo nataka kuuliza wakaaji wa hapa, kiongozi wa aina hiyo afai kuwa kiongozi hata ya kusimamia chairman ya DIP. Nyinyi mnasema washindwe ama wakae?
Hawa wale ambao wanapiga siasa ya chuki, siasa ya fitina, siasa ambaye haina adabu, tunawaambia wakwende mbali. Sisi kama Wakenya hatuwezi kubali turudishwe ile siasa ya 2007. Sisi kama Wakisii, ile 2007 tuliteseka sana, na hatuwezi kubali mtu aturudishe ile siasa. Hata huyo mtu ambaye anaongea hayo maneno, former deputy president hapa Nyaribari Chache hakukuja.
Hawa wanayefuatafuatana hivyo wanakusanywa, wanaambiwa jiteke nyara, mujichunge, sababu yule mtu wa roho nyeusi, yule mtu wa siasa ya ukabila, yule mtu wa siasa ya uchochezi atakuja kuwadhurumu, hata awapotezee maisha yenyu, awaue ili ashinikizie polisi ama serikali. Mujichunge nyinyi ambao mnatembea na huyo mtu. Huyo mtu tuliwaambia ni roho chafu, ni roho nyeusi ya uchochezi. Mtu anaambia Wakenya eti ile maafa tulipata mwaka wa 2007 ati hiyo ilikuwa ni kama Christmas party. Wewe kama ni kiongozi unasimama kuwaambia Wakenya maafa waliopata mwaka wa 2007 2008 ati was a Christmas party, wajitayarishe mna maafa zaidi. Shame on you. You do not deserve to be a leader anywhere, leave alone in Kenya. Even in that small village of yours, you do not deserve even to be a village elder. You are a shame and an embarrassment to the people of Kenya.
2027 will be the most peaceful election ever. Hata muweke drama namna gani, kwa sababu na mimi naambia wale wabunge ambao wanatembea na mheshimiwa Wamunyoro, mkuwe very careful. Huyu mtu ambaye anawaambia mjifanye abduction atawaua, akuja kusema ni serikali. I am telling you, huyu mtu anafanya drama, anasema kwamba wewe enda ulale kwa kahawa. Mara saa zingine unasema oh, serikali inanipanga kuniua. Wewe sasa, wewe hata ukionekana akili ilikufa, sasa wewe unauliwa na nani? Ni mwili tu inatembea. Hakuna mtu ako na haja na wewe. Sasa tunaambia wale wabunge ambao wanatembea na huyu jamaa ya kwamba mjichunge.
Hii Kenya pahali imefika, lazima mwananchi ajulishwe ukweli, aambiwe kuna timu mbili. Kuna timu chapakazi ambaye mnaiona hapa, ambaye kila siku wako mashinani, wanashikana na vijana wa bodaboda, wanashikana na wamama, wanashikana na wakulima, wanainua biashara yao. Ile ingine ni timu ya sarakasi, drama, fitina na hakuna chochote cha maendeleo mtawahi kuwasikia. Wakikuja hapa Nyanturago, maneno itaongelewa, mwisho kila mtu ataenda nyumbani.